Dakika ya 90, dakika ya
Daddy. No, daddy, usifanye hivyo.
Wewe ndo unapoteza watoto wa watu, si ndio eh? We mjinga. Umezoea kuchezea watoto wa watu, sio? Mmefanya upumbavu wenu huko kote mkaona haitoshi. Mkakusanyana wewe na huyo mpumbavu mwenzio mje kufanya upumbavu wenu kwangu.
No, sikiza Faza, kiukweli kabisa sio kwa nia mbaya. Mimi siko hapa kwa nia mbaya, mimi wala sio mpaswa hata kunitolea bastola kama vile.
Au nyanza na huyo mpumbavu mwenzio. Mjinga wewe.
Kwa nini hapatikani?
Ila usijali, nyumbani sio mbali. Subiri basi nikamwangalia, labda itakuwa simu yake imezima chaji.
Mm?
Naenda nyumbani mara moja, nitarudi.
Sawa mama, mimi nipo. Ila nakuomba unapopita popote hakikisha uangalie hata wenzako unawafahamu wote. Chochote kile.
Sawa, usijali. Narudi sasa hivi.
Aya, asante. Karibu.
Blaza, ulikuwa unaniua blaza.
Na nia yangu ilikuwa ni kuue. Lakini sitaki kukuua. Mbao, unipe kesi.
Yaani blaza, mimi nikuombe tu radhi tena blaza. Sina nia mbaya na wala sijafanya kitu chochote kibaya.
Hapo sikiliza. Mimi sikutaka kukuua. Nimepiga risasi chini ili nikuhonye, iwe honyo kwa watoto wahuni washenzi kama wewe. Mpumbavu. Sikiza wewe. Wewe Doti, toka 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 toka. Toka.
Na. Oh, karibu. Ah, usharudi mapema tu.
Si nikwambia sichelewe.
Nilikuwa najaribu kujikanda kanda kidogo. Niweke sawa kidogo shingo yangu. Karibu sana.
Asante. Sasa mambo ni mazuri.
We, mafanikio.
Kweli, kweli.
Jamani, acha matamu pika goti. Nakushukuru sana.
Usijali, mimi baba kanipatia pesa.
Ah, okay.
Kanipatia 400,000. So nahisi zitasaidia sana.
Asante, asante Yesu. Jehova, Jehova Shaddai. Shaddai. Asante Baba, ubarikiwe. Baba wa Mamposa, asante sana. Fanikiwa mama.
Yeah, amefanikiwa, baba amenitumia 400,000 kunisiku.
Jehova Shaddai. Oh, Sandarabasika. Asante Yesu Baba uliyekuwa mbinguni, upo kwa ajili yangu mimi.
Unakuja kumfundisha mtoto wangu na nini? Wewe kuonyesha shughuli. Unataka kufanyaje?
Hapana, sio mimi sifanyi chochote.
Unataka kufanyaje? Kamanda. Kaka bye. Bwana, ndugu yangu wewe. Shughuli. Sasa ndugu yangu nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja. Naomba uje na vijana wako hapa nyumbani kwangu bwana. Kuna mtu mmoja muhuni muhuni huyu, si mwizi huyu. Yuko hapa anamsumbua mtoto wangu. Sasa nataka tumweke hapo. Afande. Asante sana. Mje tu sasa hivi, njoo tu sasa hivi. Njoo sasa hivi, nimemweka hapa. Alikuwa anamsumbua mtoto wangu huyu. Sawa. Sawa afande wangu.
Sasa
Vipi?
gari lako tayari.
Kule nyuma umeangalia kule nyuma?
Eh, kote yani nimeshasafisha.
Kwenye buti kule. Maana wewe unakuwa na masomo.
Hello?
Halo, we nani wewe? Yaani unapokea pokea tu simu za mabwana za watu hivi, una akili kweli wewe? Yaani unaacha kufanya mambo yako, umekalia umalaya tu, unapokea simu hazikuhusu wala nini, unapokea pokea tu simu ambazo zisizokuhusu. Sasa kwa taarifa yako, huyo usimuone anapendeza, tumemgaramia, yaani nimemgaramia. Na kama upo hapo nyumbani, ole wako nikaja nikakukuta hapa tena, ukome mwisho na mwanzo leo kupokea simu za watu.
Nisikilize vizuri. Nakupenda sana mtoto wangu. Ila yule kijana amenikasirisha sana. Na nasema haya kwa sababu wewe umeniudhi. Umeniudhi, unaleta vijana nyumbani. Nyumbani kwangu mimi. Sasa sikiliza, yule mimi namfunga. Namfunga ili iwe fundisho kwa wapumbavu wote ambao wanakuja kuchezea watoto watu. Nataka sasa hivi unipeleke nyumbani kwake. Anakaa na nani?
Peke yake.
Twende. Ongoza njia unipeleke kwake.
Kuja mama, si nisema naenda kubadilisha nguo kidogo.
Kwa hiyo umenipa simu yako nipokea mara yako na kupigia simu, si ndio? Kwa hiyo hela zangu unataka kuwapa malaya zako, si ndio? Unaniambia mamangu anaumwa, mamangu anaumwa ili kuwapa wanawake zako. Alafu unajifanya eti mama yako anaumwa.
Twende basi.
Ah, usiniambie chochote. Sikia nikwambie kitu Helton.
Naomba na mimi
Hela zangu za matumizi mengi sana. Umeelewa?
Hebu nani acha utani bwana. Nani kapiga simu?
Shika, nani kapiga simu hujui? Shika, shika. Kwa heri.
Nani kapiga simu? Sio kwanza nimwangalie. Sio kwanza nimwangalie mshuhudie kapiga nani ya? Mungu. Nimekosa nini mimi? Nimekosa nini mimi? Bado unaniadhibu tu kubeba ile maiti ya Kaduru, unaniadhibu.